Sina mda huo, sina akukaa vibarazani kumdiskasi mtu, nina 50 zangu.
Shoga, Asante shoga yangu.
Karibu shoga yangu. Mambo?
Poa, mzima.
Mzima, habari za huko?
Safi, nakwenda wasuza vyombo.
Eh, mwaya.
Shemeji ya jambo.
Jambo, karibu.
Asante.
Njoo kae huku shoga yangu, usikae chini bwana, inuka hapo. Karibu.
Shoga yangu, nina raha gani ya kukaa huko juu shoga yangu? Sina hata raha hapo unavyoniona.
Una shida gani tena shoga yangu jamani?
Yaani ninayoyapitia mimi, shoga yangu wewe acha. Yaani yule mwanaume mama yangu ndo anampenda. Lakini mimi hata kumpenda simpendi.
Sasa kwa nini ulikubali kuolewa naye?
Shoga yangu nilikubali wapi? Na kuibia siri tu wewe. Mwenzio bi mkubwa yule kaona mule ndani kuna kijumba kile kizuri kina tiles shoga yangu. Kajua ile nyumba shoga yangu ina nini? Ina pesa.
Makubwa kwanza pole. Sasa wewe ulikuwa na wazo gani?
Ndio maana nimekuja kwako uweze kunisaidia. Uniambie kwamba unaweza ukanisaidia ili tufanyaje au inakuwaje. Yaani hapa sielewi chochote. Yule mama kaielewa ile familia mama yangu mzazi mpaka sielewi. Ninavyokuambia yule bwana nimemwambia naomba hela. Kaniambia hela ya nini? Nataka nikasuke. Anakwambia si unaniona nipo shamba nalima mara na kijembe, kijembe si hichi kidogo dogo. Yaani napitia changamoto. Nimemwomba hela shoga yangu kanipa 500. 500 naona mitunguu shoga yangu ndio nimekuja nayo hapa. Viatu hivi shoga yangu kanunua vya kwake yeye yule bwana. Ndio nimeiba hapa. Yeye hajui kama nimeiba viatu nimekuja kwako. Miatu yake hii mikubwa. Ndala zile zimekatika alizonunulia. Sina tena za kushindia. Ukiniona peku peku mwanzo muda wote. Mashambani peku. Nikienda kwa mama peku, lakini mamangu hata shtuki. Mamangu yeye mzee anataka utajiri mle ndani.
Sasa huyo mama yako shoga yangu ndo ana akili. Maisha sasa hivi kuangalia pesa. Wewe unakaa kizembezembe. Nataka nikupe siri shoga yangu. Kuna mganga, mganga huyo kiboko. Yaani huyo mganga nakwambia ukisikia mganga ndo huyo. Huyo ni mwenzako ndo ananimaliziaga mambo yangu. Sasa nataka nikushauri kitu kimoja, nikupeleke pale mwanaume yule umloge, mbadilishe akili, mfanye yani unampa lile limbwata. Kila unachosema mwenzako atakusikiliza.
Shoga yangu, kumbe mwanaume analogwa. Sasa ni mlogaje mume wangu? Na hii hali nilokopo nayo sasa hivi. Nikikosea masharti. Angel, kwa kweli kwa hilo sipo tayari.
Wale wale. Wewe naye maisha yanaenda kidigitali sasa hivi. Kwani nimekwambia unamloga? Kwani nimekwambia unamuua?
Kwa hilo shogangu, umenishinda. Kwa hilo.
Happy, yani ina maana unaondoka kabisa unakataa ushauri wangu. Yaani nakwambia utakuja kukumbuka ushauri wewe.
Hiyo hapana. Kwa heri.
Haya. Lakini utakuja kukumbuka nakwambia.
Hapana, siwezi kukumbuka. Haya maisha ninayopitia, yaani kwa ajili ya mamangu anahitaji mali. Ah, kweli nitatoboa? Aha. Hapa ndio nishakumbuka. Nirudi kule kule kwa Angel. Ule ushauri anaoshauri ni mzuri sana.
Sasa huyo mama yako shoga yangu ndo ana akili. Maisha sasa hivi kuangalia pesa. Wewe unakaa kizembezembe. Nataka nikupe siri shoga yangu. Kuna mganga, mganga huyo kiboko. Yaani huyo mganga nakwambia ukisikia mganga ndo huyo. Huyo ni mwenzako ndo ananimaliziaga mambo yangu.
Sasa nataka nikushauri kitu kimoja, nikupeleke pale mwanaume yule umloge, mbadilishe akili, mfanye yani unampa lile limbwata. Kila unachosema mwenzako atakusikiliza.
Shoga yangu, kumbe mwanaume analogwa. Sasa ni mlogaje mume wangu? Na hii hali nilokopo nayo sasa hivi, nikikosea masharti.
Mr. Isaac Soda.
Haya, shoga yangu, habari?
Safi, vipi?
Shoga yangu, nimekuja. Yaani naona kuhusu yale mambo nipeleke tu shoga yangu.
Yamesha kushinda na nilijua tu kama utarudi hapa. Sasa mwenzako nilikuwa nataka nitoke, ila sasa kwa sababu ni shoga yangu, ngoja nikusindikize kwanza. Ngoja.
Twende shoga yangu, unavyoniona hapa nimeacha miatu yake pale nje. Nimekuja peko.
Ndio mama ndio alisema ulimuibia viatu vyake.
Sasa na hapo nimemwacha hata sijamwaga.
Moto moto. Yaani hutaamini, mwanaume atakuhudumia vizuri, atakupa pesa. Utashangaa.
Kwani nikimwambia kaiba anaweza kwenda kuniibia?
Anaenda nakwambia shoga yangu, yule mganga anaitwa mganga Kijino.
Kama hivyo yuko vizuri, twende basi.
Twende.
Ndoa ni maelewano, wawili kuridhiana, mazuri yawe maneno, pamoja kuliwazana. Umemuoa mnono na wala kasoro hana, usije mtoa meno, kaka tahadhari sana. Sina mashaka na wewe, nenda nakupa usia, ukamtunze mke.
Mimi ndo mganga, mganga ambaye hajawahi kushindwa na kitu. Nina mwanikio yake. Naona kabisa kwamba kuna watu wanataka kuja, nimewaona. Misimu imeniambia kuna watu wanakuja.
Kuna hatua Mola kazisema kwa wanandoa munapo.
Nimewaona toka mbali. Karibuni. Nimewaona. Karibuni kwa mganga Kijino. Karibuni, karibuni.
Tumefika mganga Kijino.
Karibuni kwa mganga Kijino. Karibuni mketi.
Kaa, usiogope.
Usiogope binti, usiogope. Karibuni binti. Umepotea muda mrefu sana. Nini shida mama?
Mganga, kwanza nashukuru sana. Maana ile shida yangu nilifanikiwa, na ndio maana nimekuletea mteja mwingine huyu hapa, rafiki yangu naye ana shida.
Nimejua shida yake mama. Mimi ndo mganga Kijino, wewe mwenyewe unajua.
Nakuamini sana.
Usiwe na wasiwasi binti, tatizo lako nalijua, tatizo lako mama, usiogope. Usiogope mama. Hapa umefika.
Usijali shoga.
Umefika kwa mganga Kijino. Sasa mama, unataka kumwekea mme wako limbwata, si ndio mama?
Ndio mganga. Ndio mganga.
Usijali mama, huyu mwenzio ananijua. Dawa zangu mimi ni za uhakika.
Sasa mama, nitakupa dawa. Hiyo dawa nitakayokupa hakikisha utamwekea kwenye maji ya kunywa. Hakikisha unafuatisha masharti. Na sitochukua chochote kwa sasa.
Usiogope.
Usiogope binti, usiogope. Hiyo dawa nitakayokupa mama, hakikisha unaiweka kwenye maji ya kunywa, mme wako asiione, na mtokapo hapo msigeuke nyuma. Msigeuke nyuma, unanielewa mama? Ngoja nikupe dawa, utakapokamilisha utaniletea pesa yangu, sawa mama?
Sawa mganga.
Usijali, mimi ndo mganga Kijino. Usijali mama.
Sasa ni nyeusi shoga yangu.
Acha ushamba nawe. Ndio dawa yenyewe.
Usiogope. Usiogope mama.
Sio sumu. Sio sumu nawe.
Usiogope.
Pokea na mikono miwili.
Usiogope mama.
Haya, ndio ukaupokee.
Hii dawa mama, hakikisha
Pokea na magoti na mikono miwili.
unafuatisha masharti. Hii dawa mama.
Piga magoti.
Usiogope, usiogope mama. Mnaweza mkaondoka, mnaweza mkaondoka, mnaweza mkaondoka. Ani ano na mwanike wa ukaya.
Isaac Soda.
Mwana, nimekuona mama, nimekuona. Karibu mama, nimekuona, nimekuona mama, karibu. Karibu, hapa ndo kwa mganga Kijino. Karibu mama.
Haya, asante.
Shida nini mama? Hapa ndo upo kwa mganga Kijino.
Sawa baba.
Kuwa huru mama.
Sawa.
Karibu na kusikiliza.
Kuja baba, shida yangu na binti yangu. Yule binti ameolewa. Ameolewa na mtoto wa rafiki yangu. Lakini yule mwanaume anamletea shida sana. Na mimi lilikuwa lengo langu yule binti aolewe pale kwa rafiki yangu. Nimeona pale pana maslahi. Kwa hiyo mimi shida yangu nataka utengeneze pale, yani wale watu pale, yani wajisikie yani amani kwa yule mwanangu. Kama inawezekana, yani wauze mali zao zote. Alafu yule baba zile hela kule achukue kwa wazazi zake kule apewe, yani wale wazazi wapate nia nani ya kumpa nyumbani kwetu sisi tufanyie mambo yetu.
Mama, limeisha hilo.
Hiyo ndio shida yangu.
Hilo mama limeisha. Hapa umefika mama.
Sawa baba, ninachotaka ndio hicho mimi.
Hapa umefika kwa mganga Kijino. Sasa mama, tatizo lako limeisha kama nilivyokuambia mama.
Sawa.
Hapa nitakupatia dawa. Hiyo dawa hiyo hakikisha unaweka kwenye mlango, kwenye mlango wa binti yako.
Sawa.
Hakikisha unaiweka hiyo dawa mchana, mchana kweupe. Unaiweka mlangoni pale, hakikisha hakuna mtu atakaye kuona. Umenielewa mama?
Nimekuelewa.
Usikosee masharti, maana ukikosea masharti itakurudia. Nitakupa hiyo dawa mama, ukaweke saa 6 mchana.
Sawa.
Hapa umefika mama. Utakapofanikisha sasa ndo utarudi kuleta hela yangu. Umenielewa mama?
Nimekuelewa baba.
Sawa, haina shida mama, ngoja nikuwekee dawa. Ishe dawa hii, dawa nitakayekupa inaitwa Kijino.
Hii jino moja tu mama. Hii dawa nitakayekupa mama, hii inaitwa kijino. Ngoja nikupe dawa mama. Usiogope. Ngoja nikupatie dawa. Hakikisha mama ukosei masharti. Hakikisha usikosee masharti. Hii hapa mama dawa. Unaweza ukaondoka mama. Unaweza ukaondoka. Unaweza ukaondoka mama. Usigeuke nyuma. Unaweza ukaondoka mama. Mimi ndo mganga kijino. Sijawahi kushindwa.
Kama ulivyoambiwa shoga yangu, hiyo dawa usikosee masharti, kisha ugeuki nyuma. Ukienda ukafanya kama ulivyoambiwa na mganga, ukikosea masharti mwenzangu itakuya jao wewe. Mimi hapa naondoka.
Sasa shoga yangu namweka kwenye maji, si ndio?
Eh.
Sasa akifa mamake nitamwambia nini?
Wewe nani nishakwambia hafi hiyo dawa ya kumpa limbwata. Wewe utakuja kulishukuru nakwambia.
Ah, basi kwa heri.
Usigeuke nyuma.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo mara moja kwanza.
Mume wangu.
Fanya nini ndani? Hebu naomba kanichukulie maji ya kunywa kwanza.
Haya hapa mume wangu.
Ah, asante. Hebu naomba uchukue kiti mara moja tukae mara moja na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo ya hela ndo nayapenda. Si unajua tena mke wako kwenye style niko vizuri.
Si mke wangu. Mbona kila ukutana na mimi nataja tu habari ya hela mama?
Kama una hela mimi niondoke. Niende kwa shoga yangu.
Hebu kachukue kiti bwana uje ukae bwana hapa.
Kiti si ndio hichi? Kiti jana si umeuza ndio tumepata hela ya kula, sasa kiti gani tena? Sijui mimi nikachukue ndoo.
Mke wangu. Ipo unanichukuliaje mimi?
Si kama mwanaume wa kawaida. Kwani wewe upoje? Unaumwa kichwa?
Mke wangu. Yaani leo nina furaha. Unajua nina furaha.
Kama una furaha basi leo jambo.
Ila sasa kuna kitu mimi kinanichanganya hapa.
Kitu kipi hicho?
Unajua mama yani sasa hivi mimi yani mama sijui anataka nini. Unajua mama anataka kuua ndoa yetu.
Mama yako mara hii anataka kuua ndoa. Na mimi nilijua.
Yaani yule bibi yule mnafiki yule mama yangu lakini mnafiki. Haiwezekani wewe. Yaani anakusema wewe vibaya, anakuzungumzia vibaya. Sasa sikiliza, mimi natoka hapa sasa hivi namfuata huko huko.
Kwanza usimfuate mume wangu. Mapenzi ni watu ha. Tukipendana mimi na wewe inatosha.
Nisimfuate tena?
Sasa mfuata nini?
Sasa mbona unamsemea na wewe?
Wewe tulia mume wangu.
Bwana wewe, mimi naenda bwana.
Kwa sababu kama Hivyo mume wangu ndo vizuri.
Mimi naenda sasa, mimi ndo nakwambia sasa.
Ndo unaenda kwa mama yako?
Mimi naenda ndio. Tena naenda hivi hivi sasa kwa taarifa yako.
Tena ukamsuuze vizuri tu.
Mimi nakwambia naenda hivi hivi sasa kwa taarifa yako.
Au nikusindikize twende wote?
Ah ah, usinisindikize, utaenda kumsaidia wewe.
Mume wangu sasa hivi umekuwa
Naenda bwana sana mimi.
Fanya kazi.
Mama!